Lakini la mwisho nikazungumzia habari ya ukatili. Kwa nini? Kwa watoto. Kuna baadhi ya madereva wanabaka watoto, baadhi ya madereva wanalawiti watoto, baadhi ya madereva wanawanyanyasa kijinsia watoto, wanawashikashika maziwa na kufanyaje. Lakini tuna scenarios, tuna matukio ambayo tunaona madereva wamewapa mimba nini wanafunzi, ni kwa sababu ya kujenga mazoea. Muone yule kama mwanao, muone yule kama mtoto wako, mjukuu wako, na umuogope kama nini, kama ukoma. Umefunga. Na watoto wasining'inie kwenye milango wala kuchungulia wapi madirishani kule. Lakini msiruhusu wale mamatron au patron au walinzi kuwapa wawasaidie kuendesha yale magari. Hapana. Kama mtu hana leseni yetu asifanye nini? Asiendeshe magari. Au mwalimu kwa sababu ana kigari chake huko cha nani cha automatic, basi unampa naye aje ajifunzie kuendesha huko. Alafu baadaye tunakuta gari ipo kwenye korongo kule. Hatutaki. Lakini tumesema habari ya ujazo ndio mmekuta tunazungumza, si ndio? Habari ya ujazo wa nini? Wa magari. Usijaze gari kupita uwezo wake, ni kosa kisheria, lakini ni hatari kwa afya na yale ambayo nimeyaeleza hata kisayansi, sayansi inakataa. Unapokuwa umesimamisha abiria kwenye gari, nimesema center of gravity inafanya nini? Inahama. Unakuta watoa elimu wetu hawa wako wengine wanazungumzia haki za kina mama, utawakuta kule siku ya ukatili, si ndio? Wanazungumza. Tuna polisi, kuna wakaguzi wa polisi kwenye kata. Kwenye kila kata kule kuna mkaguzi wa nini? Wa polisi, na yeye anapiga elimu. Hao wamewasikia. Hao wote ni waelimishaji hawa, pamoja na majukumu yao mengine ya traffic. Lakini kwa mfano kama huyu yuko kwenye dawati la nini? La elimu. Lakini pia tunakutana kwenye makundi bodaboda nani, tunatoa elimu. Sasa kundi lenu hili tulikuwa tunawakagua tu. Binafsi mimi nilikuwa sijawahi kukutana na nyie. Kwa hiyo niliagiza kwamba nikutane na nyie madereva ili kusudi tuzungumze, na nasema hivyo kwa sababu kumekuwepo na matukio ya ajali ambayo yanahusisha watoto wa shule ambao mnawabeba kwenye magari. Kwenye upande wa elimu, traffic wametoa sana elimu. Wametoa sana. Tena kwa makundi kama haya ya bodaboda na wapi wametoa sana elimu. Kwa hiyo nikasema nikutane na nyie madereva leo wa magari ya shule kusudi nisisitize baadhi ya mambo. Na mambo ambayo nimesisitiza ni matengenezo ya magari ya shule. Magari yenu mengi hayana matengenezo. Kwa hiyo tunawataka na sisi tulivyowafundisheni kwenye wakati wa kusoma udereva, mlifundishwa namna ya kulikagua na kulitengeneza nini gari mara kwa mara. Kwamba gari linahitaji matengenezo, gari ni chuma, si ndio? Vile vyuma vina mtindo wa kufanya wa kuisha. Kwa hiyo lazima viwe vinaangaliwa na vinatengenezwa mara kwa mara. Lakini watu wengi magari yenu mnayaendesha, tunafika tu nalikuwa nyuma unafanya nini? Unaondoka nalo. Hayana matengenezo. Kwa hiyo waambieni mabosi wenu ni lazima wawe na matengenezo ya muda, service, si ndio? Wafanye service za magari yao. Lakini nyinyi madereva ni lazima muwe na muda wa kuyakagua mara kwa mara mifumo ya magari yenu. Breki system ikoje, matairi yakoje? Kuna wengine mnaendesha matairi yakiwa yako yana vipara kabisa. Kwa hiyo tukasema lazima mwe mnayakagua na mnawapa mrejesho au watu wenu, mabosi zenu, kwamba gari lina ubovu fulani na mwisho wa siku waweze kufanya nini? Waweze kutengeneza. Kwa hiyo dereva usikubali kuendesha gari ambalo ni nini? Ni bovu. Na namna nimesema hapa, wengine kwa wanakuambia endesha, huyu mzee amesema anakuambia tu endesha. Lakini mawapeni utaratibu, toeni taarifa kwetu sisi. Tunapotoa elimu tunagawana namba zetu za simu. Tunazo namba zetu za simu. Wamekwambia endesha, basi kweli endesha, lakini tupe taarifa sisi. Bana, gari langu ni bovu, nimemweleza bosi, lakini analazimisha fanya nini? Niendeshe.
Kwa kundi kubwa maalum ambalo ni watoto ndani ya gari lako, lakini kuna kundi lingine kubwa wazee na walemavu. Wale watu na wenyewe mnapowakuta barabarani wapeni kipaumbele, wavuke barabara salama. Kwani kwa mfano umebeba watoto wako alafu ukakuta kuna kundi kubwa la watoto pembeni ya barabara anataka kuvuka, ukasimama ukamsababisha naye kuja mbele yako naye asimame, wavuke salama, kuna shida hapo? Kwa hiyo jinsi tunavyowafundisha kwamba mjali mliowabeba wajalini na wale wengine wanaotumia nini barabara. Kuna swala zima la ukatili wa kijinsia, afande amelielezea vizuri sana, lakini pamoja na kuwataka nyinyi msiwe sababu ya ukatili wa kijinsia kwa wale watoto, tunawataka pia nyinyi muwe watoa taarifa wa habari mbalimbali za wale watoto wanapotoka majumbani. Mtoto kwa sababu umeanza kumsafirisha una miezi miwili mitatu, unamjua. Siku mtoto yule ana mabadiliko yoyote kwa namna unavyomjua kila siku, utagundua kitu wewe kama mzazi, si ndivyo? Kwa hiyo unapogundua kitu chochote ambacho hakiendi sawa kwa ule mtoto, unahisi mtoto ana mabadiliko fulani, tupe taarifa jeshi la polisi, kwa sababu Yale mabadiliko huenda yakasababishwa na mzazi wake, huenda akasababishwa na mtu ambaye anakaa naye nyumba moja, huenda akasababishwa na jirani, na wakati mwingine akasababishwa na wanafunzi wenzake huko shuleni au mwalimu. Kwa hiyo unapoona tofauti yoyote kwa mtoto, tupatie taarifa ili tuweze kumfanyia kazi taarifa zako, tujue mtoto huyo ana shida gani.
Naitwa Rajab Salum Musa, ni dereva wa shule ya English, wa shule ya Imani English Medium ambayo iko mjini hapa. Kwa ujumla elimu niliyoipata leo kwa jeshi la polisi itanisaidia sana kutokana na shughuli zangu ninazozifanya za watoto. Watoto hawa tunawabeba sisi wote, tunajua kwamba hawa ni watoto wadogo na ni watoto wetu kwa ujumla, wajukuu wetu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba watoto hawa tunawachukua asubuhi kuwapeleka shule na kuwarudisha majumbani pindi watakapotoka shule wakiwa salama. Na hii itatusaidia sisi kwa sababu kwanza itatujengea sifa kama madereva, pia itajenga sifa hata shule inayofanyia kazi kama endapo watoto watakuwa wanafika kwa usalama. Lakini endapo kama kutakuwa na dosari yoyote, basi itanitia doa mimi dereva pamoja hata na shule ambayo naifanyia kazi. Kwa hiyo kwa ujumla naipongeza jeshi la polisi kwa kazi kubwa wanaoifanya kwa kusimamia kazi zao barabarani, na mimi sina uadui na askari polisi barabarani. Pindi ninaposimamishwa na askari nasimama na niko tayari kukaguliwa, na kama kuna makosa kwenye gari akiniandikia faini najua gari itatengenezwa.
Kwa jina naitwa Gift Omar Haridi. Leo siku ya Jumamosi tumekuwa na kikao na mkuu wa kituo RPC. Zaidi tumekuja kujifunza juu ya usalama barabarani na pia uangalizi wa watoto tukiwa katika vyombo vya usafiri vyetu. Tumejifunza vitu vingi na yale ambayo tulikuwa tuyafahamu mengi tumeyafahamu leo, ikiwemo labda uangalizi wa watoto, ukatili majumbani, kushirikiana na wazazi, na kama kuna changamoto yoyote tuwe tunaoiwasilisha katika vyombo vya usalama.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.